Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kutoa shukurani kwa nafasi hii. Nianze tu kwanza kwa kutoa shukurani, angalau safari hii nimeona hela katika kusaidia kupata maji katika jimbo langu la Misungwi. Lakini kwa masikitiko makubwa sana vile vile lile swala nililouliza la nyongeza kwamba pale Ihelele ambapo ndipo chanzo cha maji hata leo hii pamesahaulika. Sasa safari hii patachimbika, na mimi sitatoa shilingi. Nitakachofanya nitakwenda kumobilize wananchi wa Misungwi kama 10,000 tukazime ule mtambo, kwa sababu tangu mwaka 2008 tunaendelea kusubiri, tunaendelea kusubiri, na leo mmethubutu kuandika huku kijiji cha Nyang'homango kimepata maji wakati hakina. It is so disgusting kwamba World Bank walikuja pale wakasema this is inhuman, halafu sisi tunaona ni human. World Bank wamefika pale wakaona kwamba hawa watu ambapo maji yanatoka hawana maji, wakasema this is inhuman. Lakini wafanyakazi waliokuwa nao wameendelea kuona huo ni ubinadamu. Siwezi kukubali na sitakubali, na hili lazima libadilike, kwa sababu hii nchi ni yetu wote. Ukiangalia huku pesa nyingi zimepelekwa sehemu ambazo siwezi kuzitaja, na maji labda yapo. Ni vyema tukatendeana haki, lakini inanipa shida zaidi kuona kwamba hata mahala ambapo Mheshimiwa Rais aliahidi maji pale Usagara hamna senti iliyowekwa huko. Kama imo mnionyeshe. Mimi ninachowaombeni jamani, tutendeane haki. Huwezi kuwa na mradi wa kwenda mpaka Tabora unatumia bilioni 600, unashindwa kuwapa hao watu wa pale ambapo maji yanatoka hata bilioni 10. Very unfair, very unfair. Ninazungumza hili likitoka moyoni mwangu kabisa. Nakipenda sana chama changu, naipenda sana serikali yangu, nampenda sana Mheshimiwa Magufuli, lakini na nyinyi watu wa wizara lazima mutende haki. Zaidi ya hapo, hata ile barabara inapokwenda chanzo cha maji sasa hivi haipitiki kwa sababu ile ni ya tani 10, lakini yale malori yanayobeba yale madawa is 28 ton, 40 ton. Sasa halmashauri kile kijaribu kutengeneza inashindikana. Nashukuru Wizara ya Ujenzi angalau wameweza kuiupgrade ile barabara kuwa ya tan road. Lakini niseme tu kwamba haki haijatendeka hapa, na mimi sitatoa shilingi wala nini. Dawa yenu ni kwenda kuzima ule mtambo. Dawa yenu ni kwenda kule uzima ule mtambo wote tukose. Kwa sababu gani?
Kama tumesema na mmeniahidi hapa kwamba, na mimi nimekwenda nimecheki na watu wa Kashuwasa wakaniambia it is 4.2 billion. Ziko wapi? Nimeona hapa bilioni 3.9, najua ni za kutoka pale, kutoka Mbalika kuja huku kuja Misasi. Sasa kule, halafu sasa tutakuwa tumepoteza hata hela, kwa sababu kutoka Mbalika kuja mpaka Misasi tayari mabomba yamewekwa, halafu kutoka kwenye chanzo cha maji kuja hapa Mbalika hamjaweka hata common sense jamani, hatuna. Mimi yani wakati mwingine inanishangaza sana. Yani nashukuru tu, mshukuru nilikuwa waziri zamani, nilikuwa siwezi kusema. Sasa nimetoka, tutapambana. Mimi nachotaka niseme lazima tuwe ni good planner, lazima tujue tuwe na mipango mizuri, tuwe na mikakati mizuri. Mbona kwenye REA tumeperform vizuri tu? Kwa nini tusiperform vizuri hata kwenye maji vijijini? Tuna matatizo hapo kidogo. Sasa mimi mpaka nashangaa wakati mwingine. Mimi niliomba mradi kwa rafiki zangu kutoka Austria, nikawa nimepewa. Baadaye naambiwa nikapigwa figisu figisu wetu kwamba wewe una interest. Ndiyo, nina interest kwa sababu watu wangu wa Koromije wanahitaji maji, watu wangu wa Bukumbi wanahitaji. Na tulipokuwa Bukumbi na Mheshimiwa Rais akaniambia, akawaambia wananchi, huyu ana marafiki zake wengi nchi za nje. Mimi nikawa nimetafuta kule. Mara ya kwanza wakasema kwanza Tanzania ichangie 20% kwenye design, hela kidogo tu. Sasa hivi wamesema hivi, hata hiyo 20% tunawasamehe, kamilisheni hiyo miradi awamu ya kwanza, ili na mimi Bukumbi wapate maji, Koromije wapate maji, Ibongoya wapate maji, kwa sababu walishaniahidi kwamba tukishamaliza tu hiyo awamu ya kwanza na wewe utapata. Sasa namuuliza mmoja wapo ya wakubwa hapo kwamba hebu vipi hii mradi wa Austria? Ananiambia achana na huo mradi wa Austria. Sasa hatuwezi kutajana majina. I was a little bit disappointed, lakini mimi niombe tu huo mradi na wenyewe tuupe, kwa sababu sasa hivi wameshakubali. Kinachotakiwa ni sisi kurespond kwa serikali ya Austria kusema kwamba go ahead. Halafu wakishamaliza hapo, wanachosema pelekeni ombi jingine sasa la hivyo vijiji vyangu ambavyo nimevitaja. Hamia huko kama unataka, ni pazuri sana. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mimi sitajihangaisha kutoa shilingi, lakini mjue, mtajua sasa maharage ni mboga au ni zao la biashara.
Mheshimiwa Zitto Kabwe, dakika 5.
Eh? Zimeisha. Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo sikupanga kuzungumza, lakini nimeomba kuzungumza Kutokana na hali halisi ya bajeti ya Wizara ya Maji. Kwanza kabisa, kwa mara nyingine, mimi binafsi kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa Profesa Kitila Mkumbo kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Naamini kabisa kwamba kutokana na uwezo wake, umahiri wake na weledi wake ataweza kuisaidia nchi na ujumbe utakwenda duniani kwamba ndani ya vyama vya upinzani kuna watu wazalendo na wana uwezo wa kufanya kazi. Na namtakia kila laheri Profesa Kitila. Tatizo kubwa ambalo naloliona, na naomba waheshimiwa wabunge tuelewane katika hili. Mheshimiwa Rais alikuja hapa bungeni katika moja ya jambo ambalo lilikuwa ni very emotional kwa Watanzania, ni pale rais alipoahidi kuwatua kina mama ndoo kichwani. Na tumeona makamu wa rais akizunguka kila kona ya nchi hii kufanya kazi hiyo. Hata bajeti ya mwaka jana, picha iliyokuwa mbele kwenye bajeti ilikuwa ni picha ya makamu wa rais anamtua mama ndoo kichwani. Ni kwa masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, bajeti ya wizara ambayo ndio inawahusu Watanzania moja kwa moja imeshuka kutoka bilioni 915 za maendeleo mpaka bilioni 623 za maendeleo. Unatafsiri vipi uwekezaji wa rasilimali fedha namna hii kwenye ajenda ya kuwashusha, kuwaondolea kina mama ndoo kichwani? Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nawaomba kwa siku tatu hizi za bajeti hii, najua tuna kero zetu kwenye majimbo, najua tuna matatizo kwenye mikoa yetu na kila mtu ataanza kuongelea mradi wake, lakini iwapo tutaungana pamoja na kutaka bajeti ya wizara hii irudishwe angalau kwa lengo la kwa mpango ule wa mwaka jana, hayo malalamiko yote mtakayotoa ya majimbo yenu hayatakuwa na maana yoyote. Na sisi kama bunge tunayo hayo mamlaka. Kanuni za bunge zinaturuhusu kuitaka serikali ikapange upya bajeti hii. Kama unaguswa na kero ya maji kwenye eneo lako, kama unaguswa na kero ya maji kwenye mkoa wako au jimbo lako au kijiji chako, una njia moja tu ya kufanya, ya kumsaidia waziri bajeti hii iende ikaandikwe upya, tupate bajeti angalau ile ya mwaka jana iweze kurudishwa. Na hili jambo sio la vyama. Wanaoumia na maji ni watu wa vyama vyote na watu wasio na vyama vile vile. Nimeomba dakika hizi tano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya kuiseti hiyo trend na tuweze kuiambia serikali. Na kuna mapendekezo mengi, kamati ya maji imetoa mapendekezo kuhusiana na Rural Water Agency, imetoa mapendekezo kuongeza fedha kwenye mafuta kwa ajili ya kuweza kuelekeza maji. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hiyo bajeti ya mwaka jana ya bilioni 915 ni asilimia 19.8 tu ya miradi ya maendeleo ndio imepelekwa kwa mujibu wa taarifa ya kamati ambayo imetueleza hapo. Na hata waziri mwenyewe kwenye hotuba yake ukurasa wa 120 ameeleza. Tuchague, tupige kelele humu ndani, tulalamike, halafu tuonekane tumesemea watu wetu,